بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى katika usiku huu wa tarehe 16 ya Rabiul Awwal katika mwaka wa 1446 Hijiria, tutaendelea na somo letu la tarikh au la sira, Siratul Khulafa, tukiwa tunalizungumzia tukio la Saqifa Bani Saida mpaka kufikia kuteuliwa na kuchaguliwa Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam As-Siddiq Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Tulisoma katika darasa iliyopita kwenye maudhui hii ya Saqifa nukta muhimu sana kwa talibi ilmi kuizingatia, ya kwamba haya matukio ya kihistoria yanayozungumzia habari, ukishasikia kitu habari katika Uislamu, basi ujue tayari kuna utaratibu umewekwa katika kuzipokea habari. Wanawazuoni wa Kiislamu waliifanyia kazi vizuri kabisa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hii aya hii ilieleweka vizuri sana, na kwa aya hii pakawekwa misingi imara na kanuni juu ya simulizi zote na mambo yote ya kimapokeo na taarifa zote zinazohusu Uislamu na wapokezi wa mambo ya Uislamu, iwe ni jambo linalohusu tafsiri ya Qur'an au jambo linalogusa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au jambo linalogusa mapokeo kutoka kwa maswahaba wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa wanafunzi wa wanafunzi, kutoka kwa wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba, bali hata taarifa zilizopokewa kutoka kwa maimamu wakubwa waliokuja baada yao, bali hata kuhusu wao wenyewe ni kina nani. Je, huyu ni sahaba au si sahaba? Taarifa zake zenye kuthibitisha kwamba huyu ni sahaba, maneno yake, maisha yake, yote yamepokewa kwa misingi madhubuti kabisa na yakiwekewa utaratibu. Bali jambo likavuka likaenda mbali zaidi, hata vile vitabu walivyoviandika wanawazuoni vimewekewa utaratibu wa kuvithibitisha vitabu hivi kwamba hiki ni kweli cha fulani na hiki ni cha fulani. Kwa hiyo jambo lolote linalohusiana na habari na matukio yaliyotokea katika zama na enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika enzi za masahaba zake baada ya kuondoka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna utaratibu wake umewekwa ambao tunapasa kuufahamu, na hilo zaidi linazungumziwa na hiki kitu kinachoitwa ulumul hadith. Ulumul hadith. Sasa ulumul hadith dirayatan Riwayatan wa dirayatan, na bilkhusus ilmu ya mustalah alhadith na ilmu ya aljarh wa ta'dil na ilmu ya dirasat alasanid. Zote hizi ukizichanganya na elimu nyinginezo, elimu rijali na nyinginezo, utapata kitu chenye faida kubwa sana katika upande wa jambo hili. Kwa hiyo unapokuwa una maarifa, umebeba maarifa juu ya elimu hizi tulizozitaja, tayari una mwangaza unaokumulikia katika taarifa zozote zinazokuja zikawahusisha watu wa mwanzo, hasa kipindi cha riwaya na kipindi cha mapokezi, zile karne tano, baada zile tatu bora na nyingine mbili, ndio kipindi cha riwaya kile. Habari zote zinazohusu Uislamu ziko katika mizani yake, imewekwa na utaratibu wake. Sasa sisi tulipokuwa tukilisoma jambo la Saqifa na namna ulimwengu unavyolizungumzia, hasa maadui wa masahaba wakiongozwa na Ar-Rafidha, yani Mashia, namna jambo la Saqifa wanavyolizungumza, tukasema hebu tuliweke katika mizani ya uadilifu. Na katika mizani yetu ya uadilifu, kitu cha kwanza cha kutazama ni Qur'an. Tuwatazame masahaba namna Qur'an inavyowazungumzia Muhajirun na Ansar, inawaeleza vipi, na mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaelezaje. Na tukaufanya msingi wa Qur'ani ndio msingi wa kwanza madhubuti kabisa. Lolote litakalopingana na Qur'ani na sunna sahiha za mtume sallallahu alaihi wasallam tutalitia kwenye kapu la takataka na kulitupilia mbali huko. Jambo lolote litakalokuja kuwabeza na kuwakebehi na kuwasema vibaya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ima muhajirin au ansar, hilo tutalikataa. Lakini pia tutalitazama njia zake za kimapokezi, limepokewa na nani. Kwa hiyo tulipokuwa tuko katika utaratibu huo, tukatazama kwanza Qur'ani inawazungumzia vipi masahaba muhajirin na ansar. Tukaona Qur'ani inawasifu na kuwataja vizuri na kuwataja kuwa ni watu wenye nia njema kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam nia njema na Uislamu, na wako kwenye Uislamu lillahi rabbil alamin, na wakiwa wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Na pia tulipotazama upande wa wapokezi waaminifu wenye kukubalika, watu wa kweli walio madhubuti na vitabu vyenye kukubalika, tulipolitazama tukio hili tukaona namna lilivyozungumzwa, hakuna ndani yake maneno ya kufuru wala maneno ya uasi wala maneno ya ubaguzi, wala hakuna harufu ya kukimbilia na kupupia madaraka. Hakuna jambo hilo kwamba kuna kubaguana ndani yake, hawa hivi au lugha zozote za kinyaa ambazo zilijitokeza kwenye tukio hili. Na tukajifunza katika tukio hilo hilo kwa upande wa upokezi wa uaminifu kwamba masahaba hawakuwa na nas, hawakuwa na andiko la wazi lililo sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linalowaelekeza kwamba mimi nikifa khalifa baada yangu ni mtu fulani. Hilo halikuwepo. Sasa leo itakuwa ni siku ya kutazama upande wa pili wa hayo mapokezi sasa wanayoegemea maadui wa masahaba, wapinzani wa ahli sunna, wanaegemea katika mapokezi gani? Hapa nimekuja na juzuu ya pili au kitabu Tarikhul Umami wal Muluk cha al-Imam Ibn Jarir al-Tabari. Nimekuja nayo juzuu ya pili Nitasoma katika ukurasa wa 514 hadi 516, wakati Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiyazungumzia matukio ya mwaka wa 11 Hijiria. Hiki kitabu Tarikhu Tabari au Tarikhu al-Umami wal Muluk nilichonacho hapa ni chapa ya kwanza ya mwaka wa 1424 Hijiria, na imechapishwa mwaka wa 2003 Miladia huko Beirut, na Darus Sadri ndio ilichapisha. Kwa hiyo nitakayonukuu haya yatatoka humo. Na sisi tumemwelezea al-Imam Ibn Jarir al-Tabari katika kitabu chake hiki kilichokiitwa Tarikh al-Umami wal-Muluk au Tarikh ar-Rusuli wal-Muluk, kwamba katika msingi aliyoujenga yeye mwenyewe hakushurutisha kupokea habari sahihi tupu, bali yeye ametaja katika kitabu chake kila taarifa iliyomfikia bila ya kutia neno lolote kwamba hili ni sahihi au si sahihi. Alichokifanya ni kukutajia watu waliomsimulia kwamba ni fulani na fulani na fulani, alafu baada ya hapo wewe utajua mwenyewe sasa, utakwenda kuwatazama hao kina fulani ni kina nani. Kwa hiyo lam yashtarit as-siha wa lam yad'i dhalika, hakushurutisha usahihi wa habari katika kitabu chake wala hakulidai hilo. Kwa hiyo msomaji wa kitabu atakuwa na kazi ya ziada baada ya kukisoma kitabu hiki, anatakiwa arudi akatafiti, awatazame wale watu wote waliotajwa na muallifu wa kitabu hiki kwamba wamemsimulia habari fulani. Sasa leo tutasoma habari ambayo yeye al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari ametaja, ikawa imesimuliwa katika njia yake na mtu mmoja akiitwa Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya ibn Sa'id ibn Mikhnaf al-Azdi, ambaye amefariki mwaka 157 Hijiria. Tukio hili la Saqifa namna alivyolieleza, na tumesema pia mtu huyu ameandika kitabu kwa jina la Saqifa, kwa jina hilo hilo la Saqifa. Sasa al-Imam Ibn Jarir al-Tabari katika kitabu hiki anasema dhikru al-khabari amma jara baina al-muhajirin wal-ansar fi amri al-imara fi saqifati Bani Sa'ida. Kisha habari iko hivyo katika ukurasa wa 514. Anasema hadathana Hisham ibn Muhammad an Abi Mikhnaf. Tayari ametaja pale sanadi yake, shekhi wake ni Hisham ibn Muhammad. Habari hii anaipokea kutoka kwa Abu Mikhnaf ambaye jina lake ni Lut ibn Yahya ibn Sa'id ibn Mikhnaf al-Azdi. Mtu huyu wameafikiana wanawazuoni wote wa mambo ya al-jarh wa ta'dil juu ya kwamba ni kadhab. Kadhab ni mtu muongo sana, na hukumu ya mtu kadhab anapopokea habari, basi watu wa istilahi ya hadithi wanaita habari hiyo kwa jina la maudhu', kwamba habari hii ni maudhu', yani habari ya kutunga ya uongo, haikubaliki. Kadhab. Sasa Abu Mikhnaf huyu, wachilia mbali kuwa kadhab, bali ni mshia rafidhiyun, yani mtu mwenye chuki na masahaba, yasubu sahaba. Sasa unatarajia nini kwa mtu kama huyu? Anaeleza kwamba naye amesimuliwa, hadathani Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Amrah al-Ansari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma qubid ijtama'at al-ansar fi saqifati Bani Sa'ida. Nitasoma hii habari kidogo Alafu nitatoa maelezo yake kwa Kiswahili. Faqalu nuwalli hadha al-amra ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Sa'd ibn Ubada, wa akhraju Sa'dan ilayhim wa huwa maridun, falamma ijtama'u qala libnihi أو بعض بني عمه إني لا أقدر لشكواي أن أسمع القوم كلهم كلامي، إني لا أقدر لشكواي أن أسمع القوم كلهم كلامي، ولكن تلق مني قولي فأسمعوهم. فكان يتكلم ويحفظ الرجل قوله فيرفع صوته فيسمع أصحابه. فقال بعد أن حمد الله وأثنى عليه: يا معشر الأنصار، لكم سابقة في الدين وفضيلة في الإسلام ليست لقبيلة من العرب. إن محمدا صلى الله عليه وسلم لبث بضع عشرة سنة في قومه يدعوهم إلى عبادة الرحمن وخلع الأنداد والأوثان، فما آمن به من قومه إلا رجال قليل، وكان ما كانوا يقدرون على أن يمنعوا، وكان ما كانوا يقدرون على أن يمنعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أن يعزوا دينه، ولا أن يدفعوا عن أنفسهم ضيما. Anasema tarjama sasa Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah ta'ala, baada ya kutaja sanad tuliyoelezea hapo, anasema alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ansari walikusanyika ndani ya Saqifa ya Bani Saida, wakasema tumtawalishe jambo hili la uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtawalishie Saadi bin Ubada. Kisha wakamtoa Saadi, naye alikuwa ni mgonjwa. Walipokusanyika, Saadi alisema kumwambia mtoto wake au baadhi ya watoto wa ami zake, mimi siwezi kuwasikilizisha watu maneno yangu kwa sababu ya maradhi yangu, lakini wewe pokea maneno yangu kisha uwasikilizishe watu. Akawa Saadi anazungumza na mtu huyu anahifadhi maneno yake, kisha anapaza sauti ili awasikizishe jamaa zake. Akasema baada ya kumsifia Allah na kumuhimidi, enyi Ansar, nyinyi ndio watangulizi katika dini na mna fadhila katika Uislamu, fadhila ambazo hazipo kwa makabila mengine ya Waarabu. Hakika huyu Muhammad alayhi salatu wassalam alikaa na jamaa zake miaka zaidi ya 10 anawalingania kwenye kumwabudu Allah mwingi wa rehma na kuachana na kuabudu miungu mingine na masanamu. Hawakumwamini katika jamaa zake isipokuwa watu kidogo, na walikuwa hawana uwezo wa kumuhami mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wala kuipa nguvu dini yake, wala kuzitetea nafsi zao dhidi ya dhulma. Allah alipotaka kwenu kuwapa fadhila, akawaletea utukufu na akawahusisheni na neema hii. Yani akaendelea akasema, hatta idha arada bikum alfadila saqa ilaykum alkarama wa khassakum bin-ni'ma farazaqakum Allahu al-imana bihi wa birasulihi والمنع له ولأصحابه والإعزاز له ولدينه والجهاد لأعدائه، فكنتم أشد الناس على عدوه منكم وأثقله على عدوه من غيركم، حتى استقامت العرب لأمر الله طوعا وكرها، وأعطى البعيد المقاد صاغرا داخرا حتى أثخن الله عز وجل لرسوله بكم الأرض ودانت بأسيافكم له العرب، Watawaffahu Allah wa huwa ankum radin wa bikum qarira ainin istabiddu bihadha al-amr fa innahu lakum duna an-nas. Faajabuhum biajma'ihim an qad wafiqta fi ar-ra'yi wa asabta fi al-qawl ila akhir kalamihi. Tutasoma, tutatoa tarjama yake mpaka mwisho wa maelezo yake, lakini akaendelea Saad bin Ubada akaendelea na maelezo yake kwa mujibu wa riwaya iliyopokewa kutoka kwa Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya. Anasema hawakuamini katika jamaa zake isipokuwa watu kidogo, na walikuwa hawana uwezo wa kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala uwezo wa kuipa nguvu dini yake, wala kuzitetea nafsi zao dhidi ya dhulma. Allah alipotaka kwenu nyinyi kuwapa fadhila, akawaletea utukufu na akawahusisheni kwa neema hii. Allah akawaruzuku kumwamini yeye na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kumuhami yeye mtume na masahaba zake, na kuipa nguvu dini na kuwapiga maadui zake. Mkawa nyinyi ni watu wakali zaidi kwa maadui zake, na mkawa nyinyi ndiyo mliowahemeza maadui zaidi kuliko watu wengine, mpaka Waarabu wakanyooka kwenye amri ya Allah kwa nguvu au kwa hiari, na akampa aliye mbali na haki mwenye kukokotwa unyonge na udhalili. Yule aliyekuwa mbali na haki anayefuata fuata tu akampa unyonge na udhalili, mpaka Allah akamdhalilishia mtume wake kwa sababu yenu nyinyi, ardhi yote ikawa iko chini yake. Waarabu wakanyenyekea kwa sababu ya panga zenu, na mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki ilhali yuradhi na nyinyi, na jicho lake limetulizana kwenu. Lipupieni jambo hili la uongozi kwa sababu ni lenu na si la watu wengine. Saad bin Abi Waqas akawa na waambia jamaa zake katika Ansar. Wote wakajibu, umewafikishwa katika rai na umesibu kwenye kauli, na hatutavuka ulivyosema, na sisi tutakutawalisha wewe, kwani wewe kwetu sisi ni mwenye kukubaliwa, na waliowema katika waumini wanakuridhia. Wanasema kwamba yeye nani watu wake walimjibu maneno hayo, walan na'du ma ra'aita wa nuwallika hadha al-amra fa innaka fina muqna'un wa li salihil mu'minina ridha. Thumma innahum tarawadu al-kalam bainahum. Kaendelea anasema, kisha wakaanza kujibishana kwa maneno, wakasema baadhi yao, je, kama wakikataa muhajirin, nasema tarjama tu, tutakitaka zaidi atarejea kwenye Tarikhul Umami wal Muluk ili kulinda wakati. Je, baadhi yao wakasema, je, wa muhajirina wakikataa, je, kama muhajirina wa Kikureishi wakikataa na wakasema sisi ni muhajirin na ndio maswahaba wa mwanzo wa mtume wa Allah, sisi ndio jamaa zake na warithi wake, kwa nini basi mnanyang'anyana na sisi kwenye jambo hili baada yake? Likajibu kundi moja miongoni mwao. Kuna watu wakajibu wakasema, tutawaambia kwetu atatoka kiongozi na kwenu atoke kiongozi, hatutaridhika kabisa kinyume na jambo hili. Saad bin Ubada aliposikia maneno hayo akawaambia wenzake, huu ndio mwanzo wa udhaifu. Maneno haya mliyosema kwamba kwetu atoke kiongozi na kwao atoke kiongozi, hadha awwalul wahni, huu ndio mwanzo wa udhaifu. Umeonyesha udhaifu kabisa. Habari zikamfikia Umar, anaeleza hapa, waata Umar al-khabaru faaqbala ila manzili an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Habari zikamfikia Umar, akaenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamtuma mjumbe kwa Abu Bakar, na Abu Bakar alikuwa ndani ya nyumba na hali ya kuwa Ali bin Abi Talib akiendelea katika kumwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapeleka tena mjumbe kwa Abu Bakar akimwambia njoo. Abu Bakar akamjibu, mimi nimeshughulishwa. Akamtumia mjumbe kwamba limezuka jambo, hakuna budi kulihudhuria. Abu Bakar akatoka, akasema Umar kumwambia Abu Bakar, kwani hujui kuwa Ansar wamekusanyika kwenye Saqifa ya Bani Saida, wanataka kumtawalisha jambo hili Saad bin Ubada?
Na mwenye kauli nzuri miongoni mwao ni yule anayesema kwetu atoke amiri na kwa Makureishi atoke amiri. Baada ya hapo wakaondoka kuelekea huko kwa haraka. Njiani wakakutana na Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Amir ibn al-Jarrah, Abu Ubaida. Wakawaendea wakiwa watu watatu. Wakakutana na Usaimi ibn Adi na Uwaym ibn Sa'ida. Mabwana hawa wawili wakawaambia hawa watu watatu, Abu Bakar, Umar na Abu Ubaida radhiyallahu anhum, rudini, kwani halitakuwa mnalolitaka. Wakasema haturudi. Walipofika Ansari walikuwa wamekusanyika. Umar radhiyallahu anhu akasema, tulipoendea nilikuwa nimepanga maneno niliyokusudia kuwaambia, lakini nilipofika kwao nikasogea ili nianze kuzungumza. Abu Bakar radhiyallahu anhu akaniambia, subiri nizungumze, kisha nawe utazungumza unalolipenda. Akazungumza Abu Bakar. Umar anasema hakuna kitu nilichokusudia kukizungumza isipokuwa Abu Bakar alikizungumza na nyongeza juu yake. Anaendelea akasema, Abdullah ibn Abdurrahman, alianza Abu Bakar akamuhimidi Allah na akamsifu. Panasema faqala Abdullah ibn Abdurrahman fabadaa Abu Bakr fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala inna Allah ba'atha Muhammadan rasula ila khalqihi wa shahidan ala ummatihi liya'budu Allah wa yuwahhiduhu wa hum ya'buduna min dunihi alihatan shatta ويزعمون أنها لهم عنده شافعة ولهم نافعة وإنما هي من حجر منحوت وخشب منجور. ثم قرأ ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله وقالوا ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. فعظم على العرب أن يتركوا دين آبائهم، فخص الله المهاجرين الأولين من قومه بتصديقه والإيمان به والمواساة له والصبر معه على شدة أذى قومهم لهم إلى آخر كلامه. أنا سيما عبد الله بن عبد الرحمن، Abu Bakar alianza kumhimidi Allah na kumsifia, kisha akasema kwa hakika Allah alimtuma Muhammad hali ya kuwa ni mjumbe kwa viumbe wake na ni shahidi kwa umma wake, ili wamwabudu Allah na wampwekeshe, na wao wakawa wanaabudu waungu mbalimbali na wanadai kuwa watawaombea na watapata manufaa kutoka kwao, na hali ya kuwa miungu hiyo ni mawe yaliyochongwa au ni mbao zilizotengenezwa. Kisha akasoma kauli yake Allah, na wanaabudu kinyume cha Allah asiyewadhuru wala asiyewanufaisha, na wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Na akasema vile vile, sisi hatuwaabudu hawa isipokuwa watujongeze tumkaribie Allah, ili watusogeze tumkaribie Allah. Likawa zito kwa Waarabu jambo la kuacha dini za baba zao. Allah akawahusisha muhajirina wa mwanzo miongoni mwa jamaa zake kumsadikisha na kumwamini na kumliwaza na kuvumilia pamoja naye dhidi ya shida na udhia wa jamaa zake wa kumkadhibisha. Kwa hiyo wao ndio watu wa mwanzo waliomwabudu Allah katika ardhi hii na kumwamini Allah na mtume wake, na wao ndio warithi wake na jamaa zake, na wanastahiki zaidi jambo hili la utawala baada yake, na hakuna anayepingana nao katika hili isipokuwa dhalim. Na nyinyi jamaa wa Kiansar, Abubakar anaendelea anasema, na nyinyi jamaa wa Kiansar, hazipingwi fadhila zenu katika dini wala kutangulia kwenu kukubwa katika Uislamu. Allah amewaridhia kuwa ni watetezi wa dini yake na mtume wake, na akaufanya mji wenu ndiyo mahali pa kuhamia, na kwenu kuna kundi kubwa la wakeze, zingatia hapo. Na kwenu nyinyi Ansar Kuna kundi kubwa la wakeze na maswahaba zake. Lakini kwa kuweka taaliki tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mke wa Kiansar. Sasa maneno haya kusema kwamba kwenu kuna kundi kubwa kabisa la wakeze, kina nani? Hebu mtaje mke mmoja tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu alikuwa ni katika Ausi au katika Khazraj. Mtaje watatu. Sasa kundi kubwa laja vipi? Lakini katika zile ziada za kuchomeka chomeka, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Hebu tajeni mke mmoja kwamba huyu alikuwa ni katika Ansar, huyu katika Khazraj na huyu katika Ausi. Na ili lipate kuwa kundi kubwa, basi angalau watatu. Utawatoa wapi? Lakini riwaya ya Abu Mikhnaf Lut bin Yahya, kwa sababu Abu Mikhnaf anasema hadathani Abdullah ibn Abdurrahman. Sasa faqala Abdullah, maneno haya yanaendelea kwamba Abu Mikhnaf anaeleza jambo hili kwamba Abu Bakar eti alisema kwamba katika kundi la Ansar walikuweko wake zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema katika riwaya, radiyakumullahu ansaran lidinihi wa rasulihi wa ja'ala ilaykum hijratahu wa fikum jullatu azwajihi wa ashabihi. Julla kama nani na nani? Uongo wa kwanza. Kuna mambo mengi kuongeza hapo, lakini na hili liko wazi.